Hakuna ukombozi bila sadaka. Lazima kila mmoja ajitoe mhanga, lakini niseme kwamba kuna some obstacles huwa zipo ambazo zinazuia wasanii wasifike. Ili ubakie katika sehemu ambayo unatakiwa kuwa msanii, lazima uvilinde hivyo vitu sana. Wapo walioimba na mpaka leo hii tunasikia nyimbo zao, wameshakufa lakini nyimbo zao bado zingali hai. Kwa hiyo lazima tujue kwamba nini tunafanya.
Pia ukienda kutafuta kazi, ukiwa kama msanii wa kike ukienda kutafuta kazi hotelini, wewe unaweza ukataja bei ya 400,000, lakini mtu anakuja kushusha bei kwa 200,000 ambayo anaenda kupiga bendi. Kiukweli kwa design hiyo sisi wasanii kama wasanii kwanza tunarudishana nyuma sisi kwa sisi wenyewe. Uweze kutaja 500,000, mwenzako akaenda kutaja 300,000. Kwa sisi wasanii bila kujiendeleza sisi wenyewe hatutosonga. Cha kwanza kabisa lazima tujitambue sisi kama sisi.
Ni baadhi ya wasanii ambao walioshiriki katika panel discussion iliyofanyika katika ukumbi wa Marumaru Hoteli iliyopo mjini Unguja, ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa vyama vya sanaa na kujadili mada ambazo zimeandaliwa kwa lengo la kufikisha malengo yao yaliyokusudiwa, ikiwa ni siku ya msanii duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa 5 wa kila mwaka. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar Ali Simba Abdallah amewashukuru na kuwapongeza walioshiriki katika panel hiyo kwa kuwa na uthubutu wa kutoa mawazo yao kwa lengo lililokusudiwa.
Panel discussion hii ilikuwa imewajumuisha wadau mbalimbali, wasanii na viongozi wa vyama vya sanaa ambao walihudhuria hapa, lakini tulikuwa pia tuna panelist wanne ambao waliokuwa wamebobea na wameshiba kwa mada hizi ambazo tulizokuwa tumeziandaa. Tumechukua katika engo tofauti. Tumechukua watu ambao watakaokuwa wanadili na filamu, lakini wa muziki, lakini wadau wa sanaa wengine tofauti kama sanaa za ufundi, lakini pia tulikuwa tuna mpaka CEO wa ZIFF. Hii ilikuwa inaonyesha kwamba tuna watu wazito ambao wangeliweza kuzichambua mada kwa uzuri. Lakini pia niendelee kuwashukuru na kuwapongeza watu waliohudhuria katika panel yetu hii, walikuwa wana uthubutu, wameweza kuchangia mambo mengi sana, na hii ndio ilikuwa ni lengo la kuwa na hii panel discussion.
Amesema mwaka huu mada zilizochaguliwa ni kutokana na vipaji vya wasanii kutoelewa jinsi ya sanaa zao kuwa biashara pamoja na maslahi yao, na kuwaomba waendelee kuwekeza katika sanaa zao.
Lakini mara hii tumekuja na engo ya panel discussion, lengo wawepo panelisti ambao watakaoweza kuwaelimisha na kuwapa fursa mbalimbali wasanii ili waweze kunini. Mada zetu zilikuwa ni mbili, mada zetu muhimu sana ambazo zilizokuwa zinajadiliwa. Ya mwanzo, vipi msanii anaweza kufanya sanaa kuwa biashara, lakini na mada ya pili, vipi msanii anaweza kuwa relevance, maana yake kuwa na thamani muda wote, kuwa katika ile hadhi yake. Na mada hizi ukiziangalia kwa sanaa yetu ya Zanzibar ndo mada ambazo zinazotakiwa, kwa sababu tunaona tuna vipaji vingi sana vya wasanii mbalimbali ambao waliokuweko, lakini kusema ukweli bado hawajajua jinsi gani wanaweza sanaa hizi kuzifanya kuwa biashara, lakini pia kuwa kukaa katika hadhi zao zile muhimu, na pia kiupande wa maslahi wanawezaje kucontrol. Kwa hiyo leo wamejadili mijadala mbalimbali. Kubwa kabisa niseme nimefurahi sana, na niwaombe wadau sana waendelee sasa kuona wanawezaje kuwekeza katika hii sanaa yetu ya Zanzibar.
Akiongea na Nahodha Media TV, miongoni mwa viongozi walioshiriki alikuwa na haya ya kusema.
Leo tumekuja katika siku ya msanii kitaifa Zanzibar ambao ni tarehe 5 ya mwezi wa 5. Ikiwa siku ya msanii kitaifa Zanzibar ndo nafikiri huu ni mwaka wa pili tunaazimisha siku hii, lakini naamini siku zijazo itazidi kuwa kubwa na nzuri zaidi na jamii watapata kuelewa nini maana ya siku ya msanii kitaifa Zanzibar. Pia mwaliko niliopata ni mzuri kwa sababu leo tumekuja katika panel discussion na tulidiscuss namna ya vipi sanaa inaweza kuwa biashara au nani mwenye jukumu la kuifanya sanaa kuwa biashara. Kwangu mimi ni faraja pia kuwa panelisti mmoja ambao tumeweza kutoa mawazo yetu na wajumbe wengine wamechangia pia. Kwa hiyo ni jambo jema tu, isipokuwa kwamba nitoe wito tu kwa serikali yetu izidi kuhakikisha kwamba inatusaidia sisi wasanii, inasaidia jumuiya za sanaa na tasnia yote ya sanaa kwa ujumla.
Nao wasanii hawakuwa nyuma katika kutoa maoni na kueleza jinsi walivyofurahishwa na panel hiyo.
Inatakiwa sisi wenyewe tulinde brand yetu sisi kama sisi.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa
Kuwekeza sanaa na